Sasa leo tumemweka mlinzi ndani, bado hatujapata taarifa mlinzi. Mlinzi kweli aliwezaje kutoa mzigo wa nondo 106? Sio mzigo mdogo, ni mzigo mkubwa. Mmekaa tu kimya, mmefumba fumba, tumeshajua kwamba kuna nondo zimeibiwa, na yote ni kwa sababu ya miradi ya force account. Maana yake ni nini? Tunalazimika sisi kutoa fedha nyingine kununua nondo ili mradi uendelee. Lakini ingekuwa hilo ni jukumu la mkandarasi, mkandarasi alitakiwa kama kitu kifaa kimeibiwa anajenga kwa gharama ya kwake mwenyewe. Sasa sisi tumeweka mlinzi, mlinzi amewekwa na manispaa, alafu nondo 106 zinaondoka. Sijui ni tani ngapi? Engineer, bwana engineer uliyesema yuko msalama, nondo 106 ni tani ngapi? Umesahau? Piga hesabu utuambie. Size 10 na ngapi? Size 16, size 12. Ni size 16. Ni gorofa. Tani 2 na point zimeondoka. Maana yake ni nini? Nondo hizi zinaenda kujenga nyumba ya mtu. Hapa tumebaini nondo, hatujabaini kokoto, hatujabaini saruji. Kwa hiyo vifaa vingi kupitia force account mkurugenzi vinaibiwa. Ndio maana waheshimiwa wa madiwani tunasema jamani, tunataka tutumie mkandarasi. Tani mbili. Tani mbili za nondo zimeondoka kwenye shule ya Michael Urio. Sasa mkurugenzi, na hili tunaliazimia hapa. Tunataka majibu. Tunataka majibu. Na tunataka tuanze na hili. Tunataka majibu ya tani 2 za nondo zilizoibiwa kwenye shule ya Michael Urio Kunduchi. Hatua ambazo zimechukuliwa so far. Mlinzi amebeba, hakuweza, hizi nondo ni nyingi, ni mzigo mkubwa. Hauwezi tu kuwa mzigo bwana engineer Nzenzeli kwamba mzigo umeondoka tu kirahisi rahisi. Ni mzigo mkubwa. Umeondokaje? Kaupeleka kwa nani? Hao kina nani? Kwa nini mpaka leo hawajakamatwa? Kama mlinzi amekamatwa, kwa nini hawa waliowapelekea hizo nondo mpaka leo hawajakamatwa? Tuwajue ni kina nani. Isije kuwa ni sisi wenyewe watendaji tunakwamisha na tunahujumu serikali kupitia miradi. Ndio maana tunataka siku zote mheshimiwa bana, wapeni hizi kazi wakandarasi. Vituo vyetu vya afya kuna upigaji kwenye makopo ya rangi yanatakiwa 10, yanaletwa 50. Gharama zinakuwa kubwa bila sababu ya msingi mchumi. Kwa hiyo tunaomba sisi kama waheshimiwa madiwani, tunataka tupate taarifa ya hatua zilizochukuliwa ya nondo zilizoibiwa tani 2. Kampuni ya ulinzi, kama tumeipa hiyo kazi kampuni ya ulinzi, inatakiwa iwe answerable kurudisha hizo nondo zilizoibiwa. Lakini sio tu kurudisha, huyu alipeleka hizi nondo kwa nani na nani alimpa idhini ya kuzibeba hizi nondo usiku kuziondoa kwenye eneo la ujenzi. Hatutaki tu turudishiwe nondo, tunataka tujue kwa nini. Na kama amekamatwa kwa kuiba nondo, vitu vingapi vimeondoka kwenye site? Vimeshaondoka vitu vingi. Na ndio maana miradi inachukua muda mrefu haishi. Kila siku mnaleta bajeti hapa, mnasema bajeti imebasti. Bajeti imebasti, kumbe vitu vinaenda, vinahamishwa, vinakwenda kwenye maeneo mengine. Tunataka maelezo kwenye hiyo.